Kutoka Turkana turejee hapa Nairobi ambapo Kenya inapoteza takriban shilingi bilioni 900 kila mwaka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa wanasayansi na wanamazingira, Kenya itaendelea kupoteza shilingi trilioni 15 katika kipindi cha miaka 15 ijayo iwapo hatua za kuyaenzi mazingira hazitachukuliwa. Haya yamejiri kwenye hafla ya uzinduzi wa kozi itakayoangazia masomo yanayoambatana na utunzi wa mazingira iliyofanyika hapa Nairobi.
Take sustainability at another level, looking at how it has been working on the blue economy. But can we have, which is in the letter, people really don't connect and be able to help in capacity building. The last thing, you can take that and be able to help people understand. And also here, IUCN has tools that has initiated.
3 to 5% of our GDP is lost, and its entire output, economic output, costs us about 870 billion Kenya shillings annually.
International Leadership University, the future we desire will not come from intention alone, but from action that is rooted, inclusive, and brave.
We don't have a problem even of joblessness. We possibly have a challenge of people who are ethical enough to be trusted in workplaces. Can you see how this thing really needs to be resolved?